Hujambo mtazamaji wa Promover TV, karibu kwenye ushuhuda wa Teofrida wa Yesu, ushuhuda wa kumlisha mume wa mtu limbwata la nyama ya bundi. Na wasalimu kwa jina la Yesu, jina kuu kupita majina yote. Jina langu ninaitwa Teofrida, ni mwanamke mwenye umri wa miaka 38, mkaazi wa Mbezi ya Kimara jijini Dar es Salaam. Japo kiasili mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro. Nimeamua kuandika waraka huu kwa madhumuni makuu mawili. Kwanza ni kushuhudia matendo makuu ambayo Yesu amenitendea, na pili ni kuwaasa wanawake wenzangu kutojihusisha kabisa na masuala ya waganga wa kienyeji, kwa sababu waganga wa kienyeji ni mawakala wa kazi za shetani hapa duniani na ni mashetani kabisa. Nitaanza kwa kuelezea kisa kilichonipelekea kuingia kichwa kichwa kwenye mkono wa wakala wa shetani. Nilikuwa nimepanga chumba kimoja maeneo ya Tabata Mawenzi, huko nikijihusisha na biashara ya genge. Jirani na nyumba niliyokuwa nimepanga aliishi mwanamume mmoja na mke wake. Mwanamume huyo jina lake linaanza na herufi K. Hivyo katika maelezo yangu nitakuwa nikimtaja kwa herufi K. K alikuwa ni mwanamume mwenye mafanikio makubwa katika maisha, mwenye kazi nzuri. Alikuwa na nyumba zaidi ya moja, magari ya kifahari, viwanja, mashamba na miradi mbalimbali iliyokuwa ikimlipa vizuri sana. Kwa ufupi, K alikuwa tajiri mwenye maisha mazuri. K na mke wake wote walikuwa wenyeji wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Ndoa ya K na mke wake ilikuwa na umri wa mwaka mmoja. K na mke wake waliishi maisha mazuri sana. Kwa sababu ya ugumu wa maisha yangu, nikajikuta naanza kutamani maisha ya mke wa K. Nikawa natamani mimi ndo ningekuwa mke wa K na kufurahia maisha vile mke wa K alivyokuwa akifurahia. Nilimwona mke wa K kama mtu mwenye bahati sana na kutamani bahati hiyo iwe yangu. Baada ya wazo hili kukomaa ndani ya nafsi yangu, nikaanza kutafuta njia ya kumteka K kimapenzi na kuchukua nafasi ya mke wake. Njia pekee niliyoona inafaa ni kutumia uchawi. Sasa basi, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Pamela. Pamela alikuwa anapenda sana mambo ya waganga waganga hivi. Kwa hivyo alikuwa anawajua waganga wengi. Hata katika biashara yangu ya genge, alishanipeleka kwa waganga kadhaa kwa ajili ya kupata dawa ya mvuto wa biashara yangu. Nilipomfuata Pamela, akaniambia kuna mganga mmoja ni mkali sana wa mambo ya mapenzi. Mimi mwenyewe nina mpango wa kumtafuta, lakini najipanga kwanza kwa sababu bei zake ni kubwa. Pamela akasema alimfahamu mganga huyo alipokuwa katika kijiji cha Mwalusembe, wilayani Mkuranga. Siku hiyo kuna fumanizi lililotokea. Mwanaume alikuwa anatembea na mke wa mtu. Kumbe huyo mwanamke alikuwa amewekewa tego. Huyo mwanaume alipomuingilia mwanamke huyo wakawa wamenasana. Baadaye katafutwa namba ya simu ya mume wa mwanamke. Mume alipofika kufumania, akakuta mke wake amenasana na mgoni wake. Akaitwa huyo mganga kwa sababu yeye ndiye aliyeweka hilo tego. Alipofika eneo la tukio, alifanya uganga wake. Wale wagoni wakawa wameachana. Tukio hilo lilivuta watu wengi sana. Kwa hivyo Pamela akasema alimjulia mganga huyo kwenye tukio hilo, akafanikiwa kutafuta na kupata namba zake. Pamela akanipa namba za simu za mganga huyo. Nilivyompigia akasema yuko Handeni kikazi, ila baada ya siku 3 atakuwa Bagamoyo, ambapo atakaa hapo kwa mwezi mzima akiuguza watu wenye matatizo mbalimbali. Kweli baada ya siku 3 nikaenda hadi Bagamoyo kuonana na huyo mganga ambaye jina lake tu ni kufuru kubwa kwa Mungu. Yeye anajiita Mungu wa Kabili, ambayo tafsiri yake ni Mungu wa pili. Lakini pia nilishangaa kumwona mganga mwenyewe anaonekana bado kijana, ambaye sidhani kama anafikisha miaka 40. Mungu wa Kabili akasema kabla hujaanza kazi ya kumtengeneza K, inabidi aanze kwanza kuangalia mwili wangu ili ajue kama ni msafi ama mchafu. Basi nikapewa dawa nimeze, halafu nikaambiwa yule kuku mweusi ambaye nilienda naye mwenyewe nimshike kichwani. Baada ya hapo Dr. Mungu wa Kabili akaanza kuongea maneno yake ya kiganga huku akiwa ameshikilia chungu chenye dawa iliyo katika mfumo wa majimaji. Alifanya hivyo kwa muda wa kama dakika 15 hivi. Alipomaliza kufanya uganga wake, akaniambia nimtoe yule kuku mweusi niliyekuwa nimembeba kichwani. Nilipomtoa nikashangaa kumuona kuku yule amekufa. Niliogopa sana. Basi Mungu wa Kabili akaniambia mwili wangu ni mchafu sana, roho ya mauti imepandwa kwenye mwili wangu. Hivyo lazima nisafishe kwanza, kutoa uchafu uliopandikizwa mwilini mwangu kichawi. Baada ya hapo ndo tukaendelea na zoezi la kumfanyia ulozi K. Mungu akabili akaniambia niende nyumbani, nirudi siku iliyofuata jioni ya saa 12 nikiwa na sarafu 350 za shilingi 200 ambazo jumla yake ni shilingi 70,000. Mchanga wa njia panda 7 pamoja na nyembe 3. Ilipofika saa 6 kamili za usiku, mimi, Dr. Mungu wa Kabili pamoja na msaidizi wake tukaongozana hadi njia panda.
Njia panda hiyo ipo huko Bagamoyo porini. Tulibeba kigoda, chungu, vifaa nilivyokuja navyo, yani mchanga wa njia panda 7, sarafu 350 pamoja na asali nusu lita, mawe matatu, mishumaa ya rangi nyekundu, mkaa pamoja na dawa nyingine zilizokuwa kwenye kibuyu kama 7 hivi. Tulipofika eneo la njia panda, Mungu akabili alizungushia dawa za kuzunguka eneo tulipoweka vitu vyetu. Akamwagiza msaidizi wake awashe mishumaa ambayo idadi yake ilikuwa 14. Mishumaa hiyo iliwekwa kuzunguka eneo tulilokuwa sisi. Baada ya hapo akawasha moto kwenye mafiga, kisha chungu kikatengwa pale. Nikaweka vitu vyangu vyote nilivyokuja navyo, na yeye Mungu akabili akachanganya dawa zake anazozijua mwenyewe. Baada ya kama dakika 40 hivi, zile dawa zikawa zimechemka. Nikapewa kibuyu, nikaambiwa nikoge kwa kuchota maji ya kwenye chungu, huku chungu kilikuwa kinachemka. Nikafanya kama nilivyoelekezwa, huku mganga akiwa anaongea vitu vyake vya kiganga ambavyo sikuweza kuvielewa. Nilipomaliza kuoga, mganga akanichanja karibu mwili mzima, kisha nikapakwa hiyo asali. Baada ya hapo tukarejea kilingeni. Mungu akabidi akaniambia nipumzike. Ikifika saa 11 alfajiri niamke kwa ajili ya kupikwa. Akasema zoezi la kwanza lilikuwa kunisafisha na kuniosha kwanza, ambalo limekwisha kamilika. Kinachofuata ni kupikwa. Napikwa kichawi. Ilipofika alfajiri nilidamka kama nilivyoagizwa na mganga kwa ajili ya zoezi la kupikwa kichawi. Nikaelezwa kuingia katika chumba maalum ambako kulikuwa na chungu kikubwa. Ndani ya hicho chungu yaliweka maji ya baharini, majani ya mti unaoitwa mwosha fedha ama mfedha mfedha, majani ya mkaratusi pamoja na majani ya mti unaoitwa mkuyu. Alafu ndani yake zikawekwa sarafu zilizoisha kutumika muda wake pamoja na dawa nyingine kama 5 hivi ambazo sikuambiwa ni dawa gani. Baada ya hapo nikaambiwa nikatwe nywele zangu pamoja na kucha zangu. Baada ya kukatwa nywele zangu, vitu vyote hivyo vikachukuliwa vikafungwa kwenye kitambaa chekundu. Ndani ya kitambaa hicho zikaongezwa dawa nyingine. Halafu vikawekwa kwenye chungu kwa ajili ya kupikwa. Katika chungu hicho pia vikawekwa visu 7, vikawa vimesimama. Baada ya kama dakika 15 hivi, mganga akamwambia msaidizi wake, hebu ongeza chumvi humo. Nikatarajia kuona itakuwa chumvi ya kawaida ninayojua mimi, ila nikashangaa kuona kinawekwa kipande cha mti. Baadaye nilikuja kugundua kuwa katika uganga wa uchawi kuna kitu kinaitwa chumvi ya kichawi. Kazi ya chumvi ya kichawi ni kukoleza uchawi ama kukoleza nguvu ya dawa. Mganga aliniambia vitu vyangu, yani nywele pamoja na kucha, vinaniwakilisha mimi. Kwa hivyo kupikwa kwa vitu vyangu kunamaanisha mimi ndo nimepikwa. Baada ya dawa kupikwa, nikapewa maji yale na kuelekezwa kwenda kuyaoga. Nikaambiwa nikimaliza kuoga niende nikapumzike kwenye chumba changu hadi nitakapopewa maelekezo mengine. Ilipofika saa 6 mchana nikapewa dawa fulani hivi ya kujipaka. Halafu nikapelekwa kwenye eneo la juani ambalo chini kuna mchanga. Hairuhusiwi kuwa katika eneo hilo ukiwa na viatu. Baada ya kukaa katika eneo hilo kwa kama dakika 40 hivi, mganga alianza kufanya uganga wake pale huku akitamka maneno yake ya kiganga. Baada ya hapo akanifuata akanikabidhi kibuyu mkononi na kuniambia nikishike kwa mikono yangu yote miwili, kisha nizungumze maneno yafuatayo. Ewe jua, mimi na wewe tu kitu kimoja sasa. Wewe ni mimi na mimi ni wewe. Hakuna mtu yoyote yule awezaye kututenganisha. Ewe jua, tangu uanze kuwepo haujawahi kuisha njiani. Hivyo hivyo mimi pia sitoishia njiani. Nitafanya mambo yangu yote, nitaishi miaka yangu yote kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyonikadiria. Wala hakuna mtu yoyote yule atakayeweza kunizuia kwa chochote kile nitakachotaka kukifanya. Kama wewe jua umewahi kuishia njiani, basi mimi pia nitaishia njiani. Na kama kuna mtu anaweza kuzuia wewe jua, basi mimi pia naweza kuzuilika. Lakini kwa kuwa wewe jua haujawahi kuishia njiani, mimi pia sitoishia njiani. Na kwa kuwa hakuna mtu yoyote anayeweza kukuzuia wewe jua, basi mimi pia hakuna mtu yoyote atakayeweza kunizuia. Niliagizwa kutamka maneno hayo mara 40. Kila nilipomaliza kutamka, nilinyeshwa dawa na mganga kutoka kwenye kibuyu alichokuwa nacho. Baada ya zoezi hili kukamilika, tulirejea kilingeni ili lianze zoezi la kumtengeneza K, mume wa mtu mwenye pesa. Tuliporudi kilingeni, Mungu akabili akaniambia nimpe majina yangu kamili pamoja na jina la huyo mwanaume ninayemtaka. Nikafanya kama alivyoniambia, akachukua yale majina, akaandika andika vitu vyake ambavyo sikuvijua vizuri. Baada ya hapo akachukua kioo chake, akawa anatazama kwenye hicho kioo. Kisha akachukua dawa kutoka kwenye kibuyu, akaweka kwenye chungu ambacho ndani yake kulikuwa na maji. Baada ya kama dakika 45 hivi, akaniangalia alafu akacheka sana. Akaniambia niweke kiganja changu kwenye kile chungu, nikafanya hivyo. Basi akachukua dawa kutoka kwenye vibuyu vitatu ambazo alizifunga kwenye vitambaa vitatu tofauti, na kila kitambaa na dawa yake. Kisha akanipa dawa hizo na kunipa maelekezo yafuatayo. Dawa ya kwanza, utakunywa na maji ya kawaida. Dawa ya pili, Utaifunga kwenye mto unaolalia. Halafu dawa ya tatu utaiweka chini ya kitanda chako. Ndani ya siku mbili hizi kuna kitu utakiona ukiwa umelala usiku. Kitakujia katika ndoto. Kitu hicho kina uhusiano na mwanaume unayemtaka. Ukikiona kitu hicho tu, basi haraka sana nipigie simu nikuelekeze kitu cha kufanya. Nikazichukua hizo dawa na kufanya kama nilivyoelekezwa. Siku ya kwanza sikuona chochote, ila usiku wa siku ya pili nikiwa nimelala usiku nilijua na ndoto ya ajabu. Katika ndoto hiyo nilimwona Kei akiwa anatembea kuja mahali kilipo kibanda changu cha genge. Alipofika kwenye kibanda changu alisimama na kuniulizia kama nina hiriki. Kabla sijamjibu, ndoto ikakatika ghafla. Nilipostuka na kutazama saa ilikuwa majira ya saa 6 na ushe usiku. Hapo hapo nikampigia simu Mungu wa Kabili na kumueleza nilichokiona ndotoni. Akaniambia vizuri sana, kisha akaniuliza, je, hilo eneo ambalo umemuona huyo mwanaume akiwa anatembea unalifahamu? Nikamjibu ndio nalifahamu. Akaniambia kesho saa 12 alfajiri nenda kamwagie ile dawa niliyokuambia uitunze chini ya kitanda. Baada ya hapo akanisisitiza, ukiisha fanya naye mapenzi uje unione haraka iwezekanavyo, tufanye dawa za kumfunga. Nikafanya kama alivyonielekeza. Alfajiri ya saa 12 nikadamkia katika eneo hilo. Kisha nikamwagia ile dawa, halafu baada ya hapo nikarudi zangu nyumbani kujiandaa na kufungua genge langu. Saa 2 asubuhi nilifungua genge langu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa Jumamosi, mida ya kama saa 4 hivi. Kay alikuja hadi gengeni kwangu na kununua vitu mbalimbali vya genge kama vile karoti, nazi, pilipili manga na kadhalika na kurudi kwake. Baada ya kama masaa mawili hivi, Kay alirejea tena pale gengeni kwangu na kuchukua vitu vingine zaidi. Alafu akaomba namba yangu ya simu. Akasave namba yangu na mimi nikachukua yake, kisha akaondoka zake. Baada ya kama nusu saa hivi, Kay akaanza kunitumia message za kunisifu. Alianza kwa kuniambia mimi ni mwanamke mchapakazi, najituma sana, nina hasira na maisha. Nafaa kuwa mama kwa sababu hata mume akifa anakuwa na uhakika watoto wake anawaacha na mwanaume imara. Mwisho wa siku akanitongoza na mimi sikulazia damu. Kesho yake mimi na Kay tukakutana kimwili kwenye hoteli moja iliyopo maeneo ya Mbezi Beach. Siku hiyo Kay akaniambia niachane na kazi ninayoifanya, atanitafutia biashara nzuri ya kufanya. Pia nihame pale nilipokuwa nakaa. Atanipangia nyumba inayoendana na hadhi yake. Mungu akabili aliniambia nikishafanya mapenzi na huyo mwanaume niende kwake ili anipe dawa za kumpumbaza. Nilipofika akaniambia vitu ninavyovihitaji katika kutengeneza hiyo dawa ya kumpumbaza huyo mwanaume ni nywele za mwanaume mwenda wazimu, nywele za mwanaume asiyesikia yani kiziwi, nywele za mwanaume kipofu au fimbo iliyotumiwa na mwanaume kipofu, kamba iliyotumika kumfunga kondoo pamoja na uchafu wa jalalani. Vitu vyote hivyo vilitafutwa vikapatikana, vikachanganywa na dawa nyingine za kichawi, kisha vikatumika kutengeneza uchawi. Nikaambiwa nitamwekea kwenye maji ya kuoga na nyingine nitamwekea kwenye chakula. Halafu nikapewa na kibuyu. Ndani ya kibuyu kile kulikuwa na kipande cha nyama. Mganga akaniambia, hiyo ni nyama ya ndege wa usiku, mwana wa jini, ambayo baadaye nilikuja kujua kuwa ni bundi wa kichawi, ambaye ni tofauti na bundi wa kawaida. Mganga akaniambia, utapika nyama, katika nyama utakayopika ambayo utamwekea mdumba mwanaume wako, utachanganya na nyama hiyo pamoja na kucha zako na nywele zako za siri. Niliporudi nyumbani nikafanya kama nilivyoelekezwa. Baada ya kufanya uchawi huu, Kay alikuwa kama mwendawazimu kwangu. Hakusikia wala kuambiwa la mtu yeyote yule. Akawa anafanya kile ninachotaka afanye mimi. Akaanza kuwa ananipa mali zake, magari, viwanja, nyumba, biashara pamoja na miradi yake. Mapenzi yangu na Kay yalipamba moto. Nyumba aliyonipangishia haikuwa mbali sana na mahali alipokuwa anaishi yeye na mke wake. Wao walikuwa wanaishi Tabata Mawenzi, mimi akanipangia nyumba nzima Tabata Kimanga. Kay alihama kwa mke wake, akawa anaishi nyumbani kwangu. Taarifa za Kay kuishi na mchepuko zilimfikia mke wake, lakini hakuwa na kitu cha kufanya kwa sababu Kay alikuwa ndiye anamweka mjini, yeye na familia yake, na mwanamke alikuwa mama wa nyumbani tu. Mara nyingi Kay alikuwa ananishauri amfukuze mke wake ili nikaishi naye kwenye nyumba yake, ili kunionyesha kuwa ananipenda sana na mimi ndiyo kila kitu kwake. Ila kuna kitu kimoja alinifundisha Mungu wa Kabili, kwamba unapokuwa mchawi unatakiwa uwe mnafiki, usiache kabisa watu wajue kwamba una jambo fulani kwa sababu ya uchawi. Hivyo nikawa najifanya kama namuonea huruma mke wa Kay, lakini moyoni nilikuwa nataka afukuzwe mimi nikakae pale. Kuna kitu kimoja kilikuwa kinaniumiza moyo. Mke wa Kay alikuwa na ujauzito wa kama miezi 5 hivi. Sikutaka mwanamke huyo azae na Kay kwa sababu nilijua angezaa na Kay mtoto angekuwa kiunganishi kwao. Mimi nilitaka Kay akishaachana na mke wake basi iwe moja kwa moja na kusiwe na chochote cha kuwaunganisha. Hivyo nikaanza kupanga njama za kuharibu ujauzito wa mke wa Kay kwa kutumia uchawi. Swala hili nikalifikisha kwa Mungu wa Kabili.
Mungu akabili akaniambia, nitakupa dawa, utaenda kutega kwenye mlango wake. Mti huo ni wa ajabu sana. Jina lake linafanana na jina la moja kati ya wilaya zilizopo kusini mwa Tanzania bara. Baada ya kupewa dawa hiyo, nikafanya ujanja nikaenda kuitega kwenye mlango anaotumia kupita. Aliporuka, mimba ikatoka. Kutoka kwa mimba ya mke wa K kulinipa sababu ya kurudi kwa mganga kwa ajili ya kuwatenganisha kabisa K na mke wake. Nilijua majirani wangesema K kamwacha mke wake kwa sababu mke wake ana matatizo ya uzazi. Nikarudi kwa mganga ili tufanye uchawi wa kumtenganisha K na mke wake. Mganga alichukua nyoya ya ndege ambaye sikumfahamu jina lake, pamoja na dawa ambazo sikuzijua pia. Akachukua majina ya K na mke wake, akaenda kuchoma jalalani. Alipomaliza hapo, tukaenda kaburini kwa ajili ya kuzika rasmi uhusiano wa K na mke wake. Baada ya kuzika uhusiano wa K na mke wake, yalifanyika matanga kwa ajili ya kuomboleza kifo cha ndoa ya K. Mganga alisema, kitu kilichokufa kinastahili kupewa maziko ya heshima. Usipofanya hivyo, roho ya kitu hicho itakusumbueni. Niliporudi mjini nikakuta mke wa K kaondoka kwake, kahamia kwa dada yake. Mimi nikahamia moja kwa moja kwa K. Nyumba nilikuwa nimepangiwa Kimanga nikamweka mdogo wangu wa kiume. Ndugu wa mke wa K hakufurahishwa na kuachana kwa K na mkewe. Hivyo wakafanya kila juhudi kuwapatanisha, lakini msimamo wa K ulikuwa ule ule kwamba hataki tena kuwa na mke wake na ameamua kuishi na mwanamke mwingine ambaye ni mimi. K alikataa hata kushiriki kwenye vikao vya usuluhishi. Ndugu wote wa upande wake na upande wa mke wake wakawa wamemsusia K. Watu wawili hawakutaka kukubaliana na matokeo, nao ni baba wa mke wa K pamoja na kaka mkubwa wa mke wa K. Watu hawa waligundua kilichotokea kati ya K na mke wake sio hali ya kawaida, bali ni nguvu za ushirikina. Hivyo wakaamua kutafuta suluhisho kwa waganga. Walipozunguka kwa waganga hawakufanikiwa, hadi wakakata tamaa kunidhuru kwa njia ya uchawi. Mwisho wa siku wakaamua kunikodia majambazi waje wanipige risasi. Walijua mimi ndiyo kikwazo kwa mtoto wao kutorudiana na mume wake, hivyo njia pekee ilikuwa ni kifo tu. Nilinusurika kuuawa na majambazi zaidi ya mara 7. Wakati huo Mungu wa Kabili alikuwa Lubumbashi nchini Kongo kwa shughuli zake. Aliporejea nikamfuata kwa ajili ya kuomba ulinzi wake. Kuna mnyama mmoja wa mwituni ana ndimi mbili, yaani ulimi wake una ndimi mbili. Mungu wa Kabili akatafuta ulimi wa mnyama huyo, mavi ya chatu pamoja na dawa zingine anazozijua. Lengo lake lilikuwa ni kuwatenganisha na kuwafarakanisha baba na kaka wa mke wa K ili usipate nafasi ya kukaa pamoja na kunifuatilia. Alafu baada ya hapo akaagiza nipeleke mchanga kwenye kaburi la mtu aliyepita duniani bila kuonekana, ila nitengenezee dawa ya kuwafunga adui zangu wasinione. Pamoja na hivyo akanipa hirizi iliyotengenezwa kwa mti mkuu wa wachawi. Katika ulimwengu wa wachawi, mtoto aliyekufa akiwa tumboni kwa mama yake huitwa mtu aliyepita duniani bila kuonekana. Nilivyompelekea udongo kwenye kaburi la mtu aliyepita duniani bila kuonekana, mganga akauchukua akafanya ulozi wake. Halafu tukaenda wote hadi mtoni. Akaenda akatega ndumba zake. Pale kesho yake tukakuta chura amenasa pale. Wachawi wanaamini roho za watoto wanaokufa kabla hawajazaliwa huwa zinaenda kuishi mtoni kama chura. Lakini sio chura wote wapo hivyo, ni baadhi. Waganga wana utaalamu wao wa kujua chura yupi anahusika hapo. Basi kaka na baba mke wa K walikosana kwa ugomvi mkubwa kiasi mtoto akawa anamtukana baba yake mzazi tusi la mama, na kuhusu vitisho vya majambazi havikutokea tena. Kaka yangu ambaye nimempita miaka 5 alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo K alinipangia. Nyumba hii ilikuwa maeneo ya Tabata Kimanga. Kakangu alikuwa kimahusiano na mwanamke ambaye alikuwa barmaid. Alimwachisha kazi ya ubarmaid baada ya mimi kumwezesha kiuchumi kutokana na hela na mali nilizohongwa na K, pamoja na kumpa mradi mmoja wa K ausimamie. Mdogo wangu alimpenda sana mwanamke huyo. Ila tatizo moja la mwanamke huyo, alikuwa na tabia ya umalaya. Umalaya ulikuwa kwenye damu yake. Basi siku moja mdogo wangu alikuja kwangu kunishtakia kuhusu tabia ya wifi yangu. Mdogo wangu alikuwa anampenda sana mwanamke huyo na alikuwa hawezi kumwacha kwa sababu yoyote ile, ila alikuwa anamuumiza sana kwa sababu ya tabia yake ya umalaya. Ninampa kila kitu huyu mwanamke. Ninampa pesa, nimemfungulia biashara, nimempa gari na kusaidia familia yake, lakini haridhiki tu. Mwisho wa siku anatumia hela ninazompa kuhonga wanaume wengine. Hela, gari na vitu vyote ambavyo mdogo wangu alikuwa akimpa wifi yangu vilikuwa mali ya K alizochuma kwa jasho lake na mke wake. Nilimwonea huruma sana mdogo wangu na nikaamini sio akili yake, ila atakuwa amerogwa na mwanamke yule. Unajua kuwa mshirikina, kila kitu unakuwa unaamini kimesababishwa na ushirikina. Nikamwambia mdogo wangu, usijali, kesho nitakwenda Bagamoyo kwa mtaalamu wangu. Nitamweleza tatizo lako, halafu nitamsikia atakachoniambia, nitakujulisha. Ila usijali kama mwanamke huyu amekufanyia mambo ya Kiswahili, itajulikana tu, utakuwa huru. Nilipofika kwa Mungu wa Kabili nikamweleza kila kitu. Akaniomba majina ya mdogo wangu pamoja na jina la huyo wifi yangu.
Akatazama kwenye rada zake alafu akacheka sana. Mungu akabili akaniambia, hakuna haja ya kumfunga mwanamke huyu. Huyu mwanamke anasumbuliwa na damu ya umalaya. Umalaya upo kwenye damu yake. Hata tukimfunga kwa mdogo wako, tutakuwa tunajisumbua tu. Atampenda sana mdogo wako, lakini atatoka nje tu kwa wanaume wengine. Hapa cha msingi afanyiwe dawa ya kumfanya aache umalaya. Mungu akabili akachukua dawa moja inaitwa gegezi. Hii gegezi ina ukubwa kama tunda linaitwa dadansi na ina miba miba. Halafu akachukua dawa nyingine ambayo ni chakula cha ndege mmoja porini. Ndege huyo sikumbuki jina lake, ila ni mweusi, ana mdomo mrefu. Ndege huyo akilia, vinyonga wote waliopo katika eneo hilo wanakimbia. Huwa anakula vinyonga pia. Sasa ndege huyo huwa anakula majani ya mti fulani hivi wa porini ambao nimeusahau pia jina lake. Hao majani ndiyo ambayo Mungu akabili aliyachukua. Kitu kingine akachukua majani fulani hivi. Hao majani ndiyo majani pekee yanayoliwa na mnyama wa porini ambaye chakula chake kikuu ni nyama. Pamoja na dawa hizo akachanganya na dawa zake nyingine ambazo sikuweza kujua ni dawa gani. Alafu akaagizwa itafutwe minyoo ipatao 7. Vitu vyote hivyo vikaungwa pamoja kwenye chungu hadi vikawa unga unga, alafu vikachanganywa na mafuta ambayo sikujua ni mafuta ya kitu gani. Mungu akabili akanipa dawa hiyo, akaniambia mpelekee kaka yako. Mwambie akiwa anafanya mapenzi na huyo mwanamke wake, afanye ujanja wake, achovye kidole chake kwenye hiyo dawa, halafu akichomeke kwenye uke wa mwanamke huyo. Tangu siku hiyo, mwanamke huyo hatakuwa malaya tena. Nikafanya kama nilivyoelekezwa, na tangu mdogo wangu afanye hivyo, sikuwahi kumsikia tena akinipa kesi za wifi yangu, zaidi ya kumsifia mpenzi wake ametulia. Mwisho wa siku walifunga ndoa na kuzaa watoto. Nilimroga Kei kwa sababu ya pesa zake. Nikiwa kama mwanamke kamili, nilihitaji kuwa na mwanaume anayempenda kutoka moyoni mwangu. Nataka nitoe funzo moja kwa wanaume. Mnajua kila mwanamke aliyeolewa ambaye hajaokoka huwa na wanaume wawili. Mwanaume wa kwanza ni mwanaume ambaye yupo naye katika ndoa, na mwanaume wa pili ni mwanaume ambaye alitamani awe naye katika ndoa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwangu. Sasa basi, kuna kijana mmoja wa Kiarabu ambaye nilikuwa namzidi umri wa miaka 8. Kijana huyu aliishi mtaa wa pili kutoka nyumba niliyokuwa nikiishi na Kei. Nilitokea kumpenda sana kijana huyo, lakini sikuwa na namna ya kumwanza. Mnajua mwanamke kumtongoza mwanaume sio kazi rahisi. Nikaona isiwe tabu, nikaamua kwenda kwa Mungu akabili ili anipe ndumba za kumnasa kijana huyo ambaye kwa jina aliitwa Faisal. Nilipofika kwa Mungu akabili akaniambia, inaonekana wewe ni mtundu mtundu sana, halafu naona una mambo mengi. Sasa nitakutengenezea uchawi ambao utakuwa unautumia mwenyewe kumnasa mwanaume yeyote unayemtaka. Mungu akabili akaniambia, njia hiyo itakuwa bora kuliko mimi kuwa naenda kumuona kila mara kwa jambo lile lile. Mungu akabili akaniambia nitafute kopo linalotumika chooni, nitafute nguo za marehemu. Hapa simaanishi nguo za maiti, la hasha, ninamaanisha nguo za marehemu. Mfano, ni kwenu kuna mtu amefariki, nguo zake zimegawiwa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Sasa nguo hizo ndizo alizozitaka Mungu akabili. Akaniambia niwe na uhakika kwamba nguo hizo nilizopewa ni nguo za marehemu kweli. Hilo la kwanza. Lakini pili, niwe na uhakika kwamba marehemu huyu alikufa kifo cha Mungu na sio kuchukuliwa msukule. Nikamuuliza nitajuaje kuhusu mambo haya? Akaniambia ni rahisi sana. Wewe ukizipata nguo za marehemu au mtu atakayekuzia nguo za marehemu, basi akuonyeshe mahali lilipo kaburi la marehemu. Halafu utakuja kwangu nikuelekeze cha kufanya. Katika ulimwengu wa wachawi, nguo za marehemu ni biashara kubwa sana. Kuna watu wanaishi kwa kufanya biashara ya kuuza nguo za marehemu mbalimbali. Mimi mwenyewe niliuziwa nguo za marehemu kwa bei mbaya. Baada ya kufanikiwa kupata nguo za marehemu pamoja na kuonyeshwa mahali lilipo kaburi la huyo marehemu, nilirejea kwa Mungu wa Kabili. Mungu wa Kabili alizichukua zile nguo, akakata kipande kidogo kwenye shati moja, akapaka mafuta ambayo sikujua ni mafuta ya nini, akazifunga kwenye kitambaa chekundu, akaweka kwenye kibuyu. Ndani ya kibuyu hicho akaweka yai la kuku mweusi, sindano 7 pamoja na mafuta mengine ambayo sikujua ni mafuta ya nini, ila wao wachawi na waganga wanaita mafuta ya usiku. Kisha akakifunga kile kibuyu, halafu akanikabidhi akaniambia, ikifika usiku wa saa 1 nenda hadi kwenye hilo kaburi, kisha ukiweke kibuyu hicho juu ya hilo kaburi kwa kukilaza. Halafu asubuhi pita katika kaburi hilo uangalie kwa makini kibuyu hicho. Ukikuta bado kimelala kama ulivyokiacha, basi ujue huyo marehemu kweli amekufa kifo cha Mungu. Lakini ukikuta kimesimama, basi marehemu huyo bado yupo hapa duniani, amechukuliwa msukule. Nikafanya kama nilivyoagizwa, na kweli kesho yake nikakuta kibuyu kimelala kama nilivyokiweka. Mungu akabili akaniambia nguo hizo zinafaa kwa ajili ya kutengeneza dawa hiyo. Basi akachukua hizo nguo akazizungusha kwenye chungu cheusi pamoja na dawa nyingine kama aina 12 hivi, halafu akazihifadhi kwenye kibuyu na kunikabidhi pamoja na dawa zingine kwenye vifuko vitatu. Akaniambia, ukimtaka mwanaume yoyote yule utamuita kwa kutumia dawa hii. Mwanaume utakayemuita sauti yako ataisikia na kutii mara moja, kama ambavyo marehemu huyo alivyoitwa na Mungu na kutii sauti yake. Mungu akabidi akaniambia, huo ni uchawi mkubwa sana katika mapenzi. Hakuna mwanaume nitakayemuita na akakataa kuitika. Uchawi huu hautumiki katika mapenzi tu, hata kama mambo mengine, ili mradi unachotaka wewe ni kumuita mtu. Kitu kingine akaniambia, ukimuita mwanaume kwa kutumia uchawi huu zaidi ya mara 7, halafu akakataa kuitika, basi jua kwamba mwanaume huyo kinga yake ni kubwa sana. Sasa basi, ukishaligundua hilo, unatakiwa kutuma nyoka wa kichawi kuua kinga ya mwanaume huyo. Ukishaua hiyo kinga, muite tena mwanaume huyo na atakuja haraka sana. Nyoka huyo sio nyoka wa kawaida kama nyoka wengine, ni nyoka wa kichawi, ni jini. Mungu akabidi akanikalisha kwenye kigoda na kuniambia, nitamtengeneza nyoka huyu, halafu nitakukabidhi. Umtunze vizuri kwa kufuata masharti yake. Katika kumtengeneza nyoka wa kichawi, Mungu akabidi akachukua kitovu cha mtoto. Kweni makini sana na mahali mnapovitupa vitovu vya watoto wenu. Katika ulimwengu wa wachawi, vitovu vya watoto ni biashara kubwa sana. Kitovu cha mtoto kinapoenda kutupwa, huwa kuna mmoja wapo anaweza kuwa sio mwaminifu. Huenda kufukua mahali kilipofukiwa na kwenda kukiuza kwa wachawi na waganga. Alipochukua hicho kitovu akakifunga kwenye mti wa mnyonyo, halafu akanyunyizia dawa kutoka kwenye vichupa kama 7. Baada ya hapo akachukua uzi mwekundu, akafunga vifundo 7 kwenye kamba hiyo. Alafu akatupa kwenda chini. Ilipotua tu ikageuka kuwa nyoka. Akamshika huyo nyoka, akamuhifadhi kwenye kibuyu cheusi chenye shanga juu, akafunga na kitambaa cheusi na kunikabidhi. Akanielekeza jinsi ya kumtumia nyoka huyo kufanya kazi mbalimbali pamoja na masharti yake. Kuhusu lile kopo la chooni, Mungu akabili akaniambia amelitumia kutengeneza dawa ya kujua siri za watu. Dawa hiyo itanisaidia kujua kama mwanaume niliye naye ana pesa au hana pesa, ana mke au hana mke, ana watoto au hana watoto. Kingine akanikabidhi ua ambalo natakiwa kulipanda nyumbani. Kupitia ua hilo nitakuwa ninajua kama mwanaume ambaye nipo naye amepata pesa au la. Kitu cha mwisho akaniambia, kwa sababu ninaonekana ninapenda sana wanaume, inabidi anipe dawa ya kuwatengeneza wanaume nitakaokuwa nao na kuwafanya kutokuwa na uwezo wa kufanya mapenzi na wanawake wengine isipokuwa mimi tu. Hii itasaidia kuniepusha na wagonjwa kama vile ukimwi na kadhalika. Mungu akabili akanipa mti mmoja mrefu, akaniambia katika mti huo utatumia zafarani nyekundu au ya njano kuandika majina ya wanaume wote ambao upo nao kimapenzi pamoja na jina lako. Ukishafanya hivyo, nenda kautegeshe barabarani. Ukishagongwa na gari tu, basi wanaume hao watakuwa wakikutana na wanawake wengine, uume wao utakuwa haufanyi kazi. Nilivyorudi nyumbani nikafanya kama nilivyoelekezwa, na kweli yule kijana alikuja mara moja tangu nilipomuita. Nilifurahi sana kumpata Faisal. Pamoja na kwamba nilikuwa nimemuita kichawi, ila nilikuwa namuheshimu sana kwa sababu nilikuwa nampenda toka moyoni mwangu. Katika muda wote huo nilikuwa bado ninaishi na Kay kwenye nyumba yake ya Tabata Mawenzi. Kay alikuwa kama ndondocha kwangu. Kwanza nilikuwa simpi unyumba na nilikuwa nafanya kila kitu ninachotaka kufanya tena mbele yake. Faisal alikuwa anakuja na lala naye chumbani. Kay analala peke yake kwenye chumba kingine. Alikuwa anafanya kazi zote kama vile kufua, kufanya usafi na kila aina ya kazi ambayo houseboy anatakiwa kuifanya. Na katika kipindi hiki Kay alikuwa ameshafukuzwa kazi kutokana na uzembe kazini. Mimi mwenyewe nilimpiga marufuku kwenda kazini kwa mwezi mmoja. Nilimwambia achague kitu kimoja kati ya kwenda kazini au kufanya kazi zangu. Sasa basi nikawa namfanyia Kay vituko. Lengo langu nilitaka aondoke mwenyewe, aniachie nyumba na mali zake. Hakuwa na faida yoyote tena kwangu. Kazi ameshafukuzwa, mali zake zote pamoja na biashara zake ninazimiliki mimi. Basi kila nilipokuwa nikifanya mapenzi na Faisal, nikawa napiga kelele ili kumuudhi Kay. Lakini wapi? Kay wala hata hakuonyesha dalili ya kwamba anaweza kuondoka. Undondocha ulikuwa umemtamalaki kwenye kichwa chake. Kwa kutumia ndumba hizo nilizopewa na Mungu wa Kabil, niliwateka kichawi wanaume wengi na kuvunja ndoa nyingi sana. Nilipoona Kay hana dalili ya kuondoka pamoja na kumfanyia vituko lukuki, nikaona niende kwa Mungu wa Kabil ili kama kuna uwezekano wa kumfukuza Kay kichawi. Nilipofika kwa Mungu wa Kabil, akafanya dawa zake. Halafu ikatengenezwa ngalawa ndogo, nikaambiwa nipeleke nguo yoyote ya Kay. Nguo ya Kay ilifanyiwa uchawi halafu ikafungwa kwenye hiyo ngalawa.
Tukaenda baharini kutegea wakati bahari imesafiri, tukaenda kuiweka ngalawa. Maji yalipokuja ya kuondoka na hiyo ngalawa. Kesho yake tu Kei mwenyewe akasema anataka kwenda kusalimia kijijini kwao, amepakumbuka. Nilifurahi sana niliposikia hivyo, nikamfungia nguo zake, nikampa na nauli pamoja na hela ya kula njiani. Alivyorudi kwao, baadhi ya ndugu zake hawakuridhishwa na hali ya Kei pamoja na maelezo yake. Mtu aliyekuwa tegemeo la ukoo mzima, ghafla anarudi kijijini akiwa hana kitu na maelezo yake yanatatanisha. Wakaamua kufunga safari hadi mjini ili kufuatilia mali za ndugu yao. Nilipopata taarifa zao, nikaenda kuwashtaki kwa Mungu wa Kabili. Wote walipeperuka na sikusikia chochote kuhusu watu hao. Nilitokea kumtamani mwanaume mmoja mlokole aliyeishi mtaa wa pili kutokea nilipokuwa naishi. Huyu nilimpenda kama nilivyompenda Faisal. Alikuwa mkaka mzuri anayejipenda sana. Kwa jina aliitwa Erasto. Kikwazo kikubwa kwa Erasto ilikuwa kwanza, alikuwa ameokoka. Na pili, alikuwa na mke ambaye alikuwa ameokoka pia. Mke wa Erasto alikuwa na ujauzito mkubwa tu wa kama miezi 5 au 6. Nasema kuokoka ilikuwa kikwazo kwa sababu Mungu wa Kabili alishanishauri niwe makini sana na walokole kwa sababu wana nguvu za ajabu. Ila akaniambia kuna walokole wa aina mbili, mlokole wa ukweli na mlokole feki. Hivyo basi kama nimempenda mwanaume wa kilokole, unatakiwa kwanza umpime kichawi kujua kama ni mlokole wa kweli ama mlokole feki. Akaniambia uchawi unaotumia kupima nguvu ya mlokole sio uchawi wa kitoto, hawezi kufanywa na mtu yoyote. Akaniambia kama itatokea nimempenda mwanaume wa kilokole, basi niende kwake, halafu yeye atampima kama mlokole huyo ni original au feki. Kama ni original, unaachana naye kwanza, unatafuta njia nyingine ya kumpata. Lakini kama ni feki, unamvuta kama watu wengine tu. Akaniambia ukimpenda mwanaume wa kilokole original, ni bora utumie njia za kawaida kumteka kuliko njia za kichawi, kwa sababu kwa njia za kawaida ataishia kukukemea tu, lakini kwa njia ya uchawi utapigwa shoti. Hakuniambia ni shoti gani. Ili kujua kama mlokole ni original au feki, wachawi hutumia nazi. Hivyo basi, Mungu wa Kabili alianza kufanya uchawi ili kupima kama Erasto ana nguvu za Mungu au hana nguvu za Mungu. Siku hiyo Mungu wa Kabili akachukua bakora ya kichawi ambayo imetengenezwa kwa mti wa mkomaro. Mganga akaniambia mti huo wa mkomaro ni mti wenye nguvu nyingi sana za kichawi, na wachawi huutumia kwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kufufua watu. Mungu wa Kabili akaanza kwa kuwaita nzi na kisha kuwatuma waende kwa Erasto ili kujua kama ana nguvu za Mungu au la. Lilikuja kundi la nzi wengi, na walipotua tu kwenye fimbo yake wote wakapasuka pale pale. Mungu akabili akaniambia kwa kunisisitiza, achana kwanza na huyu Erasto. Kesho nitasafiri kwenda Mkuranga. Nitakuwa huko kwa siku 7. Tunaenda kupika uganga. Nitakaporudi tutaangalia njia nyingine ya kumcheka Erasto. Waganga na wachawi huwa wanakuaga na mwaka wa uchawi ama mwaka wa uganga, kama ambavyo kuna mwaka wa fedha, mwaka wa masomo na kadhalika. Unapofika mwaka wa uganga, waganga hukutana mizimuni na kupika uchawi ambao huuzwa kwa waganga mbalimbali. Jambo hili hufanyika kila mwaka. Mungu wa Kabili alikuwa anaelekea Mkuranga kwa ajili ya kusimamia zoezi la upikaji wa uchawi unaoitwa Mangube. Kwa hiyo Mungu wa Kabili akaniambia nisubiri kwanza mpaka wiki 2 zipite ndio tuje tukae tupange cha kufanya juu ya Erasto. Kwa sababu baada ya kutoka Mkuranga alikuwa anaelekea Liwale Lindi, sikuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na maagizo ya Mungu wa Kabili. Baada ya siku 3 uvumilivu ukanishinda, nikaamua liwalo na liwe. Kama kuna baya litatokea, Mungu akabidi atanisaidia. Usiku wa saa 6 siku hiyo nikamchomea Erasto dawa ya kumvuta kwangu kichawi. Kwa kawaida nikishachoma dawa usiku huwa naota nafanya mapenzi na mwanaume niliyemchomea dawa. Na kesho yake kabla ya saa 6 mwanaume huyo huwa ananitafuta. Lakini kwa Erasto ikawa tofauti. Sikuona chochote. Nikachoma kwa siku 7 mfululizo, hakuna chochote. Nikakumbuka Mungu wa Kabili aliniambiaga kwamba kama nikichoma dawa ya kumuita mtu na mtu huyo asije, basi nijue kuwa mtu huyo ana kinga kubwa. Kwa hiyo natakiwa nimtumie nyoka wa kichawi. Nyoka huyo ataenda kuvunja kinga ya mtu huyo. Siku hiyo usiku wa saa 6 nikaenda kuchukua kile kibuyu ambacho kilitumika kumuhifadhi yule nyoka. Nikamtuma nyoka huyo aende kuigonga na kuivunja kinga ya Erasto. Nilipomaliza kunena maneno yangu, nikafungua kile kibuyu ili nyoka atoke.
Nyoka alipotoka akanigonga kwenye mguu na kutokomea. Nikapiga kelele za ajabu. House girl wangu akaenda kuamsha majirani na kupiga simu ya kakaangu. Nikapelekwa hospitali. Hospitali nikapimwa, lakini hakikuonekana kitu. Wala haikuonekana kama nina sumu yoyote mwilini. Lakini nilikuwa nasikia maumivu makali sana yaliyokuwa yanakuja na kuondoka. Nikapewa dawa za kuzuia maumivu, lakini wapi. Ilipofika asubuhi, maumivu yakawa yameisha, lakini nikawa nimepooza upande mmoja. Nikamwambia kaka yangu apige simu ya Mungu wa Kabili. Lakini Mungu wa Kabili alipopigiwa na kuelezwa kilichotokea, akawa mkali sana. Kwanza akasema alinionya nisifanye chochote, halafu pili akasema hawezi kunisaidia kwa namna yoyote ile. Sikuwa na jinsi zaidi ya kumweleza kaka yangu ukweli. Kilichofuata tukaanza kuzunguka kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya tabia yangu, lakini wapi. Baada ya wiki mbili nilipelekwa kwa Mungu wa Kabili Bagamoyo, angalau aione hali yangu ilivyo, labda anaweza kunionea huruma, lakini akakataa kata kata. Msimamo wake ulikuwa ni ule ule, nimefanya jambo ambalo alinikataza kulifanya, na pia hana uwezo wa kunisaidia. Zaidi aliniambia hatima yangu ni kifo. Tulizunguka kwa waganga wa kila aina na kila sehemu, lakini wapi. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Siku moja ndugu yangu mmoja upande wa mama yangu alikuja kuniona baada ya kusikia nimepooza. Baada ya kusimulia kuhusu kisa changu alisikitika sana. Nikapelekwa kwenye kanisa moja la kiroho na kuombewa. Siku tatu tangu nianze kuombewa, nilitapika vitu vingi sana vya ajabu ajabu, kama vile kucha, nywele, damu na kadhalika. Na taratibu hali yangu ikaanza kutengemaa na hatimaye nikapona kabisa. Namshukuru Mungu, sasa hivi nimeokoka, nimempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mali zake nimezirudisha na sasa ninaishi maisha yangu halali kwenye chumba cha kupanga maeneo ya Mbezi ya Kimara. Ninaumia sana moyoni kuona nimesababisha mateso kwa wanawake wenzangu. Nimevunja ndoa za watu. Nimeamua kumtumikia Mungu katika maisha yangu yote. Ninawaomba msamaha wale wote niliowaharibia maisha. Cha mwisho na kikubwa, nawatahadharisha wanawake wenzangu kuhusu waganga wa kienyeji, hususan huyu anaitwa Mungu wa Kabili. Ni mtu hatari sana na mchawi mkubwa. Naomba msiende kufuata msaada wake jamani, kwa sababu ni mchawi. Yatakuta kama yaliyonikuta mimi, kwa sababu naona anatangazwa na vyombo mbalimbali vya habari. Naomba kila atakayepata ujumbe huu amjulishe na mwenzake. Yesu awaongoze na awalinde. Kwa shuhuda nyingine nyingi kama hizi unaweza kuzipata YouTube kwenye chaneli yetu kwa jina la Promover TV. Pia unaweza kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Mimi ni Ustasela John.